Pesa yetu haikuwa na nguvu, shilingi ya Kenya ilikuwa dhaifu. Dola moja ya Marekani ilikuwa inagharimu shilingi ya Kenya 165. Leo hii dola yetu imepata nguvu kwa sababu inagharimu shilingi 129, 127 katika dola moja ya Marekani. Shilingi yetu ikiwa na nguvu inaonyesha kwamba uchumi uko afadhali, kwa sababu wananchi wengi sana sana wenye mapato ya chini watakuwa na nafasi ya kujikimu na kununua bidhaa kwa bei ambayo iko afadhali, kwa sababu shilingi ya Kenya iko na nguvu. Bei ya vyakula muhimu kama unga wa mahindi dukani, ulikuwa unanunua unga na shilingi 250 kwa paketi ya kilo 2. Leo hii kupitia juhudi na maombi na bidii ya rais na wale ambao wanamsaidia katika serikali, leo hii bei ya unga imetoka 250 imefika shilingi 100.